Changamoto ya sheria ya Jumapili. Katika pambano ambalo litaendelezwa katika siku za mwisho, nguvu zote za uovu zilizoasi kutoka kwenye utii wa sheria ya Yehova zitaungana pamoja katika kuleta upinzani dhidi ya watu wa Mungu. Katika vita hivi, swala kuhusu Sabato ya amri ya nne litakuwa swala kuu la ushindani. Kwa maana katika amri ya Sabato, mtoaji mkuu wa sheria amejieleza mwenyewe kama muumbaji wa mbingu na dunia. Vuguvugu la Jumapili kwa sasa linaendeshwa gizani, kinyemera nyemera. Viongozi wanauficha ukweli halisi kuhusu jambo lenyewe hasa, na wengi wanaojiunga katika mwamko huu wao wenyewe hawatambui ni wapi msukumo huu wa kichini chini unapoelekea. Wanatenda kazi gizani. Hawaoni kuwa wao kama serikali ya Kiprotestanti wanazitupilia mbali kanuni ambazo zimewafanya kuwa taifa huru linalojitegemea. Na kwa kutunga sheria batili hutia ndani ya katiba kanuni ambazo zitaeneza uongo na udanganyifu wa kipapa, wakijitumbukiza katika ukatili wa kutisha wa Kirumi kama ulivyofanyika wakati wa zama za giza. Wako wengi waliokaa kivivu ambao kwa usemi mwingine ni kwamba wamelala. Wanasema kama unabii umekwisha tabiri kutakuwa na urasimishwaji wa utungaji wa sheria ya Jumapili, basi sheria hiyo lazima itatungwa. Na wanapofika hitimisho hili, hukaa na kutulia wakilitazamia tukio hili, huku wakijifariji wao wenyewe na wazo kwamba Mungu atawalinda watu wake katika siku ya taabu. Lakini Mungu hatatuokoa kama hatufanyi juhudi kutenda kazi aliyoiweka chini ya uwezo wetu kuitekeleza. Kama walinzi waaminifu, tunapaswa kutoa onyo tunapoona upanga unakuja, ili kwamba wanaume na wanawake kama wakijulishwa ukweli wasingeendelea katika mwenendo wa kutojali. Pingeni sheria ya Jumapili kwa kalamu na kwa kura. Hatuwezi kufanya kazi ili kuwapendeza watu ambao watatumia mvuto wao kuzuia uhuru wa kidini na kuweka katika utendaji wao sheria za ugandamizaji ili kuongoza au kuwashurutisha wanadamu wenzao kushika Jumapili kama Sabato. Jumapili iliyo siku ya kwanza ya juma siyo siku inayostahili kuheshimiwa. Ni Sabato ya uongo, na washirika wa familia ya Bwana hawawezi kushirikiana na watu ambao wanaiinua siku hii na kuvunja sheria ya Mungu kwa kuikanyanga Sabato yake. Watu wa Mungu hawapasi kuwapigia kura ili kuwaweka madarakani watu kama hao, kwa maana wakati wafanyapo hivi watakuwa washirika pamoja nao wa dhambi wazifanyazo wawapo madarakani. Waprotestanti watatumia uwezo wao wote wa ushawishi na nguvu zao zote kuunga mkono upande wa upapa. Kwa tendo la kupitisha sheria bungeni inayolazimisha watu kushika Sabato ya uongo, wataihuisha na kuipa nguvu imani potovu ya Rumi, wakifufua ukatili na uonevu wake na ugandamizaji wa dhamiri. Bado kitambo kidogo tu sheria ya Jumapili zitapitishwa. Kadi tunavyokaribia kipeo cha mgogoro wa mwisho, ni wakati mzuri na muhimu sana kwamba pawepo na mapatano na umoja miongoni mwa watendakazi wa Bwana. Ulimwengu unajawa na tufani na vita na kuhitilafiana, lakini watakapokuwa chini ya kiongozi mmoja, nguvu za upapa, watu wataungana pamoja kumpinga Mungu kwa njia ya kuwapinga mashahidi wake. Muungano huu utakuwa umeimarishwa na uasi mkuu. Sheria zilazimishazo uadhimishaji wa Jumapili kama Sabato zitasababisha ukiukaji wa katiba kitaifa ili kutenda kinyume na kanuni za jamhuri ambayo serikali ilikuwa imejengwa juu yake. Dini ya upapa itapokelewa na kukubaliwa na watu, na sheria ya Mungu itatunguliwa na kuondolewa. Wakati serikali itakapotumia nguvu zake za dola kulazimisha amri hizo na kutegemeza desturi na maagizo ya kanisa, Ndipo Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imefanya sanamu kwa upapa na kufuatiwa na uasi wa kitaifa ambao utaishia tu katika kuangamia kwa taifa. Kwa kadri Amerika, ambayo ni nchi yenye uhuru wa kidini, itakavyounga mkono upapa katika kulazimisha dhamiri za watu kwa kuwashurutisha kuheshimu sabato ya uongo, watu wa kila nchi juu ya uso wa dunia wataingia katika mkumbo na kufuata mfano wake. Watu wa Mungu watakaoingia kipindi hiki wafanye kazi kwa hekima nyingi na kumwomba Mungu awaongoze. Jambo moja muhimu la kuzingatia ni kuwa wakati wa mateso waonyesheni maadui zetu upendo, kwani utakuwa silaha kubwa ambayo hawawezi kusimama mbele zake, nao utakuwa ushuhuda wa milele kuwa tulikuwa pamoja na Kristo mioyoni mwetu. Watu wa Mungu wataitambua serikali ya kibinadamu kama agizo lililosimamishwa na mbingu, nao kwa kanuni na kielelezo watafundisha utii kwa serikali kama wajibu mtakatifu kwa kadi ile tu mamlaka yake yatatendwa ndani ya uhalali wa utendaji wake. Lakini wakati madai yake yanapopambana na madai ya Mungu, lazima tuchague kumtii Mungu kuliko wanadamu. Neno la Mungu lazima likubaliwe na kutiiwa kama mamlaka iliyo juu ya sheria zote za kibinadamu. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, haipaswi kusemwa ama kutupwa pembeni na mahali pake kuwekwa. Hivi ndivyo alisemavyo kanisa au serikali. Taji ya Kristo haina budi kuinuliwa juu zaidi ya taji zivaliwazo na wanadamu wenye mamlaka katika dunia hii. Kwa maelezo zaidi soma Zaburi 132 fungu la 17 hadi 18. Shetani hutoa kwa wanadamu falme za ulimwengu kama tu watamtukuza. Wengi hufanya jambo hili kwa gharama ya kupoteza mbingu. Katika mfululizo wa mambo ya kutawazwa ya udanganyifu, Shetani mwenyewe atajifananisha kama Kristo. Kanisa limemtazamia Mwokozi kwa muda mrefu kutimiliza matumaini yake. Sasa mdanganyifu mkuu atajifanya kwamba ndiye Kristo anakuja. Shetani atajionyesha mwenyewe katika hali ya mng'ao kama kiumbe maarufu kabisa chenye kung'aa kikimuigiza mwana wa Mungu kama anavyoelezwa katika Ufunuo 1 fungu la 13 hadi 15. Wanafunzi wa kweli wa Biblia tu waliopokea upendo wa kweli ndio watakaokingwa na madanganyo haya makuu yatakayokumba ulimwengu. Ushuhuda wa Biblia pekee ndio utakaompinga mdanganyifu katika hila zake. Mathayo 24 fungu la 24 hadi 27.